Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Manyara imeonya wagombea wa vyama vya siasa wanaogombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa serikali za mitaa kuepuka kutoa rushwa kwa wapiga kura wakati wa kampeni na kwamba haitasita kuwachukulia hatua za kisheria watakaobainika. Onyo hilo limetolewa na kaimu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Manyara Bahati Haule, ambapo amesema taasisi hiyo inafuatilia kwa ukaribu nyendo za wagombea wote wa nafasi za serikali za mitaa kila wilaya na mitaa ili kuhakikisha haki inatendeka kwa ugombea wa hali zote na wananchi kupata nafasi ya kuwachagua viongozi waadilifu. Haya yanajiri wakati huu ambapo wagombea wa nafasi mbalimbali kupitia vyama mbalimbali vya siasa wamekwisha anza kunadi sera zao, na wagombea wa nafasi hizo katika kata ya Gisambala wilaya ya Hanang' mkoani Manyara ni miongoni mwao, ambapo wamenadi sera zao kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika Novemba 27 ya mwaka 2024. Na hii ni taarifa zaidi kutoka hapa katika mkoa wa Manyara.
Hatuna muhali kwa mla rushwa yoyote au yoyote anayejihusisha na vitendo vya rushwa kwenye huu uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunatamka kuwa tutang'ata kama manyigu dhidi ya yeyote atakayejihusisha na rushwa, kwa maana ya kuomba na kupokea rushwa. Tutakuwa naye popote alipo, alipo tupo, na anayeshiriki vitendo vya rushwa sisi tunamchukulia kama mhujumu uchumi, kwa sababu mla rushwa anahujumu uchaguzi, na kwa mujibu wa sheria yetu huyo ni uhujumu uchumi. Kwa hiyo tutashughulika naye.
Ninapenda sana kushirikiana na wanakijiji cha Waranga katika kusukuma maendeleo yetu mbele. Katika makusudio yangu na madhumuni yangu ya kugombea nafasi hii, kwanza kipaumbele nilichokiweka, kwanza kipaumbele ni elimu. Kwanza wananchi wapewe elimu, pili kazi, tatu raha. Ninapogombea nafasi hii, hata kule mbele kama nitakuwa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa uongozi, hata kama atapita wa CCM, wa Chadema, mimi sina ubaguzi wowote. Nitafanya naye kazi kwa pamoja. Lengo langu ni maendeleo, tusukume maendeleo mbele ya kijiji cha Waranga.
Tarehe 27, hata Biblia inasema kura hukomesha mashindano. Ikikomesha mashindano, basi tukapige kura kwa viongozi makini, viongozi wazuri wanayetokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Peoples.
Mimi binafsi nimeamua kumchagua kiongozi katika uongozi wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji ndugu Miraji, ndio maana nimemfuata mpaka mahali hapa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.